40 tunaingia kwenye sehemu ya mazungumzo ambapo kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, tutakuwa tunazungumzia swala zima kuhusiana na ajira katika mataifa ya nje, ajira ughaibuni. Serikali imekuwa ikijizatiti na kuahidi kwamba kuna nafasi za ajira ambazo Wakenya watafanikiwa kwenda mataifa ya nje na kufanya, na ndiposa hapa kwenye studio ninaye mtaalam wa maswala ya uchumi Ruth Kinyanjui, atakuwa anatupa mtazamo mzima haswa hali ikoje, ni manufaa gani kwa taifa haswa katika ukuaji wa uchumi, na je, kwa wale ambao watasafiri watanufaika ama hali itakuwa inaenda kuwageuka kula? Karibu, karibu sana.
Asante sana Agnes, nashukuru.
Ehe. Hata mimi nimeshukuru sana kuwa nawe asubuhi ya leo, na pia tunaye Rosemary Nkatha, yeye ni mwenye kisa, atakuwa anatueleza kwa sababu amekuwa akijaribu juhudi juu chini kujaribu kutafuta ajira kule mataifa ya nje. Asanti sana Rosemary, utakuwa unatuelezea ulianzia wapi na pia umefikia wapi, iwapo umefanikiwa ama bado unaendelea kutafuta.
Asante sana.
Karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga, na bila kupoteza muda nitaanza na wewe Ruth. Kuna hii taarifa hapa kwenye gazeti la The Standard. Leo kuna matumaini. Juzi kulikuwa na mkanganyiko, tumesimamia wapi?
Asante sana Agnes. Tuliona kwanza, I think kumekuwa na a lot of mention about Germany na labor deal yenye mna make na Kenya, but last week ilikuwa very clear president alipoenda. Kuna advantage moja ambayo when leaders wanaongeleshana, because what happens before that ni wananchi huwa wanaongelesha, ni wananchi huwa wanajituma kutafuta makazi. So one of the things tuliona imestreamliniwa sana ni mambo ya visa, watapewa long term visa. Beside Germany, of course, haiwezi kuwa ignored. It is the biggest economy, ni economy ile kubwa sana Europe, haiwezi kuwa ignored. Ni one of the best in terms ya mambo mingi na the opportunities in terms of vitu zinaitwa skilled na semi skilled, hii kazi ya mikono.
Na hayo mambo mazuri unayotuelezea pia utakuwa unatufafanulia moja baada ya lingine.
Nitafafanua zote. So hizo zote deal yenye imefanyika saizi nimeona ni mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia the last 7 to 10 years Germany imereceive more than 1 million refugee kutoka ile shida ya Syria na pia juzi tumeona ya Ukraine. So wahamiaji wengi na over and above that bado wameweza ku accommodate Kenyans kwa such a labor deal.
Wahamiaji.
Kwa hivyo tunaonekana tuko na advantage, tuko na kipaumbele. One thing nitakukumbusha Agnes, our youth wako very educated, wako knowledgeable. The other thing, we have a youth bulge. Tumekuwa tukicomplain not only in Kenya but in Africa, ambazo ni kubwa sana. Kenya tuko around 35%. 35% ya watu wenye hawana makazi wenye tuliona wakiandamana, wakiweza kutafutiwa makazi watu watakuwa busy. Jambo lingine, na najua tutatanua hizo mambo zote. Kama iko kitu Kenya ina benefit nayo ni kitu inaitwa remittances from diaspora. Hizi pesa za kutoka diaspora hizo zinatusavingi sana ku even balance hii shilingi yetu. Usione saizi imebalance kwa mambo mingi. One of the factor inatuma ibalance vizuri ni foreign exchange remittance kutoka ughaibuni. So watu wakienda nje, you can be sure hizo pesa watarudisha nyumbani. However, kuna mambo hatukusikii imeangaliliwa na tutaziongelelea kama mambo za social issues kama kifamilia. Mtu angeambiwa wewe ukipata kazi enda na bibi yako na watoto. Hizo hatukuona zikiongelelewa.
Umbebe mchumba wako. Na pia kwa sababu wajua kama kule taifa la Ujerumani hawazungumzi Kiingereza, wanazungumza Kijerumani.
Yes.
Sijui Rosemary, unatafuta kazi haswa wapi? Tueleze kisa chako. Ni tangu lini ulipokuwa na matamanio ya kutafuta kazi katika taifa la nje, na wakati unapotafuta hii kazi, ni kazi aina gani? Inaendana na taaluma yako ama tu unasema tu ni kile ambacho nitakipata angalau ni kizuri kuliko kile ambacho nakipata humu nchini?
Asante sana Agnes kwa kunikaribisha mahali hapa. Nashukuru sana.
Karibu.
Mimi nilianza kutafuta kazi, nilisoma nikafika kidato cha nne, nikafanya packages za kompyuta. Sikuweza kwenda sana kwa sababu sina wazazi, sikuwa na huo uwezo. Kutokea hapa, kutoka nje kutafuta kazi ikakuwa ni ngumu kwa sababu sana sana wanataka degree, diploma, sikukuwa nazo. Nikaamua kufanya course inaitwa caregiver. Caregiving. Wakati nilimaliza ile course ya caregiving, nikaamua kusonga mbele.
Kutafuta mwenye ataniwezesha kufikia mahali pale. Nikakutana, of which nikatoka nje nikaanza kutafuta agency. Nilifanikiwa kupata agent moja, lakini haikufua ndafu. Tulienda mahali pale, tulikuwa tunaenda Republic ya Czech Europe kufanya caregiver. Kufika mahali pale tukaitishwa hela.
Wakati ulipofika kwa wakala?
E, nilifika tukapewa flyers, tukaambiwa this is what is required. Mnatakana muende siku fulani mfanye hizi training. After kufanya hizo training mpatiane 300,000 ndio tuliitishwa kwanza, of which ukiangalia hiyo 300,000 mara ulikuwa unaenda kufanya kazi ilikuwa inaambatana na hiyo pesa unaweza rejeshea hata kama ni bank. Tukapeana hizo pesa, tukongoja, tukafanya all trainings, tukakuwa tukicontact mwenye anatupeleka, haikufanikiwa.
Na huo ulikuwa ni mwaka upi?
Nililipa hii mwaka, nilianza kuambiwa Disemba, nikailipa mwaka huu mwezi wa tatu tarehe 18. Nilikuwa na matumaini ya kwenda huko kufanya kazi nijisaidie kimaisha. Nikienda huko nipate pesa nikuje nijijenge kimaisha, kwa sababu hapa Agnes, hata nikisema nitoke nje nipate kazi, ndio nitapata mshahara ya 30,000, 25, ikitaksiwa, niko na familia, ninasomesha watoto, nafanya kila kitu, nataka nikuwe na mahali naita nyumbani, sababu wazazi wangu walikufa nikiwa mdogo. Sasa nikaonelea ni vyema pia mimi nitoke nijaribu kama wengine niweze kupata. Hatutoroki nchi yetu, lakini tunataka mtu ainue kutoka maisha ile aliko ya chini kufika hapa, kwa sababu sahii hakuna ajira Kenya. Hiyo ni ukweli. Sasa mimi kama mama nikaamua nitaenda nifanye hiyo course, niende nifanye hiyo caregiver, niangalie elderly. Mimi niko na passion ya elderly. Sasa alafu niweze kujisaidia na watoto wangu maisha, lakini sijaweza kufika mpaka sahii.
Kwa kweli bila shaka Ruth umesikia ametupa kisa chake na tayari unasema ushalipa shilingi 300,000.
Yeah.
Hizo labda unaweza tu kutueleza kwa sababu kwa kweli ni kubambanya, unabambanya maisha kwa sasa. Ndio maana umeamua kutoa kile ambacho uko nacho ukaweza kufanikiwa kutoa hizo shilingi 300,000. Labda kuna kile ambacho ulikiuza ndipo ukapata hizo pesa ama ulichangisha, ulizipataje?
My dear, sikuuza kitu na sikuchanga. Saizi nalipia loan interest kwa bank. Nilichukua loan kwa bank. Wakati nilienda kuchukua hiyo loan, nilikuwa najua tunaenda, duration ilikuwa 2 months. After 2 months ukilipa ile pesa, kwa sababu ilikuwa ina range 480, unaona utakuwa umerudisha, haitazaana sana. Sasa ni loan nilichukua, nikienda nikalipa, of which hata wao wenyewe nilikuwa nimewapea ile trust yote nitarudisha after 2 months. Na since nimekuwa nikifanya tu biashara zangu dogo dogo, naweka kidogo kidogo ya kusomesha watoto, nafanya hivi, walinikubalisha na wakaona mahali nilituma kwa hiyo bank na waka search wakapata na wakanipea loan, na nikienda nikapeleka, kwanza nilipeleka ikiwa into cash, nikaweka kwa akaunti ya mahali nilikuwa nimeambiwa niweke. Sasa ninalipianga tu interest.
Na wakati sasa ulipolipa kile kiticha kwa hiyo kampuni ya wakala, kuna risiti ulipewa kuthibitisha kwamba kwa kweli nimelipa?
Risiti yangu sikuweza kuchukua, lakini niko na hiyo transaction ya bank, kwa sababu wakati nilianza kuitisha hizo risiti tulianza kuenda trainings mingi, of which nikaambiwa tuko karibu, but risiti iko imeandikwa, lakini hiyo slip ya bank niko nayo.
Ruth, wakati Rosemary amezungumza kwa niaba ya Wakenya wengine wengi, haswa vijana ambao wazazi wao wanajinyima kuhakikisha kwamba wamelipa yule wakala, kwa sababu kuna ahadi ya mtoto wao, kijana wao atapelekwa kupata kazi nzuri katika taifa la kigeni. Tutawaepushaje wananchi ambao wanatamani kufika katika mataifa yale kupitia mikononi wa mawakala ambao ni wafisadi? Kwa sababu na ningetamani yule wakala ambaye tulikuwa tumemwalika angefika, lakini ametuma ujumbe hataweza. Na baadhi haya maswali pia angekuwa anatuelezea haswa ni nini ambacho anakifanya, kwa sababu Wakati Rosemary anapozungumza, taarifa nyingi tumezifanya, Wakenya wameuza mali lakini hakuna msaada ambao wamepata.
Asante sana, Agnes. Nasikiza na nitakutake a few years back, kama miaka 7, 8 hivyo, kulipokuwa na kesi mingi sana za watu kunyanyaswa kule Saudi Arabia, na that is when tuliona actually it's more than 10 years, ni more than miaka 10 tulipoona hiyo mambo ilikuwa ikifanyika kule, na kukakuwa ni agents wanapeleka watu directly kwa without knowing kwenye wanawapeleka kazi, na wanateswa wengine hata wakakufa during that process, kama unaweza kumbuka sana. When that happened, tuliona Ministry of Labor imeingililia na ikasema ni lazima iweze kuregister au watu wote wanafanya hii kazi ya kupeleka watu ughaibuni, na sana sana kulikuwa na the issue ni more of caregiving, cause ni more of mambo ya kuangalia watu kwa nyumba na kwa facility wa uzee na kwa nyumba.
Haswa wale wenye umri wa uzee.
Lakini tukaona one of the thing before those 10 years ago, hatukuwa tumeona serikali imeingililia kati sana, especially ya export of labor, na tuliona sana wameleta law. I think ilikuwa time ya President Kibaki, if I'm not wrong. Na tukaona government imeingilia through the then Ministry of Labor, na imeambia au agents walete wa form something like a SACCO association, waweze kujuana, wakuwe registered na wakuwe registered na Ministry of Labor, including of what they do, na without that hautaweza cooperate.
Ili walio halali wajulikane na wasio halali wajulikane.
Wajulikane na wahazali wajulikane, na kukakuwa na tracking ya watu walikuwa wamepeleka watu Saudi Arabia, na the gap zilikuwa then, government haikuwa ikihusika sana na export of labor, na ikaanza kuingililia kati in terms, tukaona ikaanza kuingililia kati in terms of export of labor. However, in the last those the, before the last after those 10 years we have not, hatujasikia mambo mingi ikiendelea mambo za labor, especially in the first last 5 years, kwa sababu COVID ilileta mambo ikapeleka mambo za labor market a bit low. Saa hizi ndio tunaona uchumi ukichanganua na watu wakiweza kwenda kutaka sana kwenda. Tunaona kuna job za Canada, sijui tuna saa za Germany, kuna za Middle East bado, na lakini hatujaona ministry ikiweza, hatujaona ministry ikiingilia kati sana, especially watu wa kuangalia ni nani alaghai. From the German declaration yenye ilifanywa last week na president, ningetaka kujua, because we saw the ministry of the other ministries zikiwa very well represented na how zitaweza kufacilitate kazi on the other side, na Germans are ready in terms as long as Kenyans wana meet the minimum qualification. Lakini hii side yetu ya Kenya tujaona that iki happen sana. First in terms of agency, second thing in terms of what ulikuwa umeongea earlier in terms of language, third in terms of social issues, na fourth in terms of the security of not really security, the job security of our people. Hatujaona, kwa sababu need iko hapa, when do we start, how do we go about it? Hiyo process yote haijaelezeka.
Haijaelezewa vizuri.
Yeah. Pahali popote hapana uelezeki ama hapaonekani mwangaza vizuri in terms of when venye mambo inaweza iko supposed kuendelea, believe you me, con people ama watu wa kutake advantage wanakuja into play, na ndio unasikia Rosemary akituambia kwa sababu kama hiyo yake, kama hajaenda, ako hapa, alichukua pesa zake za loan na akaweza kunini, just because hakuna process clear ya how watu wako supposed kunini. And you see, this is information that government should avail very freely through the Ministry of Labor, kwa sababu hiyo declaration yenye ilifanywa last week, what it does, it gives Kenyan hope, inawapea hope. Hiyo hope watu wanaanza kuskirmish for opportunities, utaendaje, utaendaje? Kama hakuna uelezeji ama process mzuri ya kuelekeza watu the process ya kwenda, believe you me, wakora watakuja hapo katikati. Wanakora wanaweza kuwa wanajidisguise kama hao agent ama ni hao agent, and that is, na government iko supposed kuondolea, kuwakinga wa Kenya, and especially kwa kutake advantages kwa promises zenye Kenyans wamechukuliwa.
Kuwakinga Wakenya.
Why am I saying that? Napenda kurudia ili jambo sana, Agnes, kusema Wakenya ni watu very resilient, ni watu wanajifanyia, ni watu wanajituma. Sikiza story tu ya Rosemary tukiwa hapo, ni mtu
Aliamua hata kuchukua mkopo.
mkopo, yeah,
Kwa sababu alikuwa anahakikisha kwamba hata chini ya kipindi cha miezi 3 atakuwa amelipa.
atakuwa amelipa. Ni mtu amejipanga. Ukisikiza story yake amejipanga. So wacha tusione pia kama government inatufail. Kwa nini nasema hivyo, Agnes? Mambo za historia pesa za Germany ilianza like immediately after President Ruto amekuja in power, if you can remember. I think it was among the main travel alifanya in Germany towards the end of 2022.
Na amejitokeza.
Na amejitokeza towards the end of 2022. It's 2 years later. Ni 2 years later. Msimamo ni gani? Ministry inasemaje? What is the affiliation ya Ministry of Labor na Ministry of Foreign Affairs? Because watu wako ready na passport zao, wako ready kwenda, lakini bado kwa nini bado Wakenya wanaendelea kulaghawiwa na watu wenye wanakuja in the middle kwa kula pesa ambao wenye Wakenya hawana? So hizo vitu zikiweza wekwa in streamline, Agnes, I think Kenya we need information. Wacha mambo isionekane kama ni insider information, wacha vitu zikuwe in black and white so that watu wale legit wanafanya hizi kazi, wanafanya hizi jobs za agency, wameregister na ministry, wanajulikana, waanze kupeleka watu. If it's new registration na requirement ziweze kuwekwa in place, na Wakenya wajitume both on this side na wenye wanapeleka watu those side. The other thing also, from registration, tuseme kama from German, ukienda kuandikwa kazi, for example, serikali ya German ime provide that opportunity. It doesn't mean niyo itaandika watu. Of course kunaweza kuwa au wenye wataandika watu serikali, na kuna watu pia kampuni private ama other organization ama multinational zenye tunataka. What is the linking up? Kutakuwa linking up, nijue mimi nitaenda kufanyia serikali ya German ama nitaenda kufanyia kwa kampuni ya binafsi.
Ama anaenda kwa kampuni ya binafsi.
Hiyo njia haijaweza kusuluhishwa vizuri. So what I would ask is na information ikiweza kuwa fast processiwe, iletwe, Wakenya wajitume na Wakenya hujituma. In terms of Middle East, na kwa nini kulikuwa na a lot of issues in the Middle East, especially Saudi Arabia, ni kwa sababu government to government hawakuwa wameongeleshana. Whenever there is government to government conversation, vitu zinamekiwa zinakuwa very easy, na ndio unaona Germany imesema watawapea long term visas, na hata ukimaliza visa utapewa a period of 2 years ya kuweza kama unataka kwenda shule na vitu kama hizo, utapewa extension.
Kujipanga. Ufanye uamuzi wa busara.
Na pia usisahau, Agnes, kuna watu walikuwa Germany ama huko Germany na walikuwa wameshindwa kurudi Kenya kwa sababu ya restriction. Sasa itakuwa opened up, hata wenye walikuwa wameenda huko already wataweza kupata opportunity ya kwenda Kenya. Si ati utakaa huko kama uko umepewa sasa opportunity ya pia kukujanga Kenya na kurudi for those wenye walikuwa wameenda kama huko wamepotea hivyo ama wameingia na watu wa Ukraine ama watu wenye wameenda ni kama kujificha ama vitu kama hizo. So right now everything ina favor Kenyan. So sasa njia iwekwe, njia ionekane ni hii ya kupeleka Wakenya.
Kwa kweli bila shaka kuna mengi ambayo yanafaa kusisitizwa na kuwekwa wazi na serikali ili hata Wakenya wakuwe na wanaamini na wakose hata kuhofia. Na iwapo sijakosea, siku ya Jumapili Rais William Ruto alisema kwamba serikali haitakubali wakala yeyote kuingilia kati na kuingiza maswala ya ufisadi na hata kuwadanganya Wakenya. Na sasa narejea kwako Rosemary, wakati ulipochagua hiyo kampuni ambayo ulienda na hata ukalipa shilingi 300,000, ulielekezwa na mtu ama ulikuwa unaifahamu ama ni nini kilikufanya kwamba utachagua hiyo kampuni na sio kampuni nyingine?
Uamuzi ambayo nilifanya, kuna rafiki yangu mwenye tulikuwa tunasoma naye akienda anafanya na ambulance, akaniambia nasikianga ukiwa na hamu sana ya kwenda kufanya kazi abroad na tayari uko na hizo makaratasi na umefanya training zote zenye zinatakana. Niko na kampuni moja, huyo mkubwa wa hiyo kampuni amepewa tenda kutoka huko na ana recruit watu. Wakati nilianza kufanya uchunguzi wangu, nikapata huyu mama na bwanake wako, wacha niseme sama honest, kwa sababu ni mama nilikuwa nasikia, of which siwezi sema ni ukweli. Bwanake ni retired ambassador wa Germany na mama mwenyewe ana huu kampuni kubwa, of which najua sitataja. Kwa hivyo ni mama mwenyewe, niliuliza swali, hii pesa yangu mimi ni Mkenya mwenye natafuta, sahii naenda kuitolea interest in case hiyo safari ikose kufikiana, pesa yangu nitaipata aje? Mwenye alinipeleka akaniambia huwa anarudisha pesa, huwa anarudisha pesa na amepeleka watu wengi. Na yenyewe Agnes, ukiona asset zenye ako nazo, unajua kweli pesa yangu ijapotelea. I believe hiyo pesa si hata pesa huko nina kanyanga na kanyanga niende nijisaidie.
Wakati ilifika wakati wa kwenda, hatukuenda. Tukaambiwa tuongeze miezi 2. Recruiter wa huko anasema anafanya process, miezi 2 ikaisha. Tukaambiwa tuongeze ingine 2, of which iliisha tarehe 9. Hatukwenda, simu imezimwa, hakuna mtu kwa ofisi, kazi yake inaendelea, nowhere to be found.
So kwa hiyo ofisi ambayo ulienda na hata ukapewa maelezo ya jinsi utatoa pesa, leo hii ukienda ofisi imefungwa.
Imefungwa, hakuna mtu.
Na mlikuwa labda kuna wenzako ambao mlikuwa nao
Bunch of 49.
Watu 49.
49.
Watu walikuwa wametoa 300,000.
Mwenye alikuwa ametoa kidogo, I think ni kama watatu ama wawili, ilikuwa 100 na mmoja 250. In that case kuna mtu hata kuna mshosho aliuza mpaka shamba huyo najua yeye si mtoto eh.
Ili mtoto wake aende. Yeye mwenyewe alikuwa anataka kwenda. Na labda mumejaribu kufuatilia na idara ya usalama, labda mmepiga ripoti kwa kituo cha polisi kuhusiana na hali hiyo, jinsi mlihadaiwa na pesa zenyu ambazo mmelipa zimeenda na ofisi imefungwa, labda kuna hatua ambayo mlichukua?
Niko na OB na niko na statement, tumepiga hatua, lakini Kenya ni ile ile. Sometimes unafika mahali, Agnes, unasema let me let it go, wacha niache iende. We are living this Kenya. Sitaongea mengi, tuko kwa hii Kenya, ndiposa kesi yako ifuatiliwe. Unajua tuko Kenya. Sitamalizia statement. Ilifika mahali hata wenye tulikuwa tunafuatilia nao, wengine hata wanalia kwa barabara, wanasema tuache. Nawaambia tusikufe moyo, maybe Mungu atatusikia siku moja, kwa sababu hakuna mwangaza. I can't spend 100 to get 300. That 100 nitaenda kukopa tena loan. Nikikopa loan itakuwa 400, si ndio? Ndio nifuatilie hiyo 400. Mshahara yenye nalipwa ni kidogo. Mi hutoka kazi saa 6 usiku, naenda nachukua chemical za Jik saa 9 usiku, nakoroga na sabuni. Asubuhi nimetoka na vibuyu natembeza sabuni, ndio niingie kazi nimepewa tena, ndio nipate ile interest. Lakini sasa wakati nataka kutumia 100 nitafute 300, ndio unasema wacha iende.
Ruth, sasa bado nitarejea sasa kwako wewe kama mtaalam. Kisa chake bila shaka kinavunja moyo kwa sababu ni mtu ambaye yuko pale anatumia Wakenya ambao kwa kweli anawaona wana ile hamu, wako na tamaa ya kwenda kule ughaibuni, hawana la, wanajinyima tu. Yeye anasema kwamba ni rafiki alimweleza kuhusu hiyo kampuni, akaamini huyo rafiki na akaenda pale. Maelezo yote aliyopewa aliyaamini, kwa sababu aliamini kile alichokiona. Wakenya wafanyeje ili kuhakikisha kwamba hawajaingia kwenye mtego wa aina hiyo, na watajuaje kwamba wakala A yuko halali, wakala B sio halali?
Asante sana Agnes. Ni very sad kusikiza story ya Rosemary.
Rosemary.
Na especially naangalia CPA peke yake ni 40.
Kwa hicho kikundi anasema ni 49. Huenda kuna wengine ambao walikuwa wamefika mbeleni na hata baada ya wao labda ofisi ilienda ikafunguliwa mahali pengine na bado mkondo ni huo unaendelea.
Nimeangalia 49, nikifanya hesabu za haraka hiyo ni close to 15 million. So kwa kipindi ya mwezi moja mbili, pesa bila jasho, pesa taslimu.
Pesa bila jasho.
So kuna mtu na amesema hao watu ukiwaangalia walikuwa wanakaa wako na asset zao na kila kitu, wamejiweza.
Wamejiweza. Alikuwa anaona hata nisipoenda hawa kunirudishia 300,000 ni haraka sana.
Exactly. Na conmen hawananga aibu. Labda I'm sure wamecon hao 50 na wengine thousands na maybe not even that company peke yake, kampuni mingi zimecon watu millions of money and yet our any person like Rosemary or I or yourself Agnes, ni sisi nasemanga ni sisi tunajenga uchumi kwa sababu ni sisi tunafanya kazi, ni sisi tunajipush, ni sisi tunatafuta. So ukiona 15 million mtu amenyang'anywa tu just like that, especially kwa Wakenya wanyonge, wacha niseme Wakenya wanyonge kwa sababu ni watu wa kuhustle. I think ni vibaya sana. Ningetaka kuuliza kwa sababu na nimeuliza for the last 2 years, government imesema hizi proclamations za kupeana kazi Nje ughaibuni na si kwa, actually si kwa Germany peke yake, ni kwa other countries, na imekuwa very rampant, especially because our youth are educated, accent yao ni mzuri. Middle East sana sana wana depend on Kenya.
Na wana bidii na wana hamu.
Wana bidii, wanajituma, wako ready kuspend ama hata kuinvest, na unaona bado wanaendelea ku inaitwa to be lied to, wanaendelea kulaiwa, kuhadaiwa na watu hapo.
Wanaendelea kuhadaiwa.
I think
Na unasikia hata Rosemary mwenyewe anasema labda bahati yetu haikuwa hapa, labda iko mbele.
Exactly. Kwa nini Rosemary alihadaiwa? Kwa sababu information is not available. Saizi nikienda kwa website ya Ministry of Labor nitaweza kuona kampuni ambazo zimepewa ruhusa. Ni kutakuwa na straightforward information ya kuweza kunidirect me kama Kenya venye nitaweza ku access hizi jobs. In absence of that, Kenyans wataendelea kupoteza mamilioni ya pesa, kwa sababu what I would even tell the president is the moment ameenda kwa, tuliona hizo meetings zenye alikaa chini na some of the negotiations were done. Could somebody, hakungekuwa na mtu ana work on real time hapa Kenya kutu update hiyo information na how that will be implemented, na kama itaimplementiwa how long, kwa sababu kila kitu lazima ikuwe na timeline, kila kitu ikuwe na timeline, tujue after 2 weeks ama after one week tutakuwa na hiyo information in the following ministries ABCD. Pia wewe kama mwanahabari utatumiwa ripoti uweze kuinform wa Kenya. And one of the biggest problem that we've had as Kenya, and actually the reason utaona na most of the even economic issues ambazo zinatuma wa Kenya mpaka waende kwa streets ni lack of information. Na I can even give you an example, Agnes, the reason why the other week Wakenya walikuwa wametoka kudemonstrate na kusupport KAA staff kwa hii whole issue ya Adani ni kwa sababu hawana information. Hearsay ni mingi. So serikali ndio tuweze kuisupport fully, ndio Wakenya waweze kuisupport fully. How is also government supporting us? Tusionange vitu kwa TV na tuone vitu kwa ground. Na one of the thing that really support the political aspect ya this country, which is also the anchor to economic stability, ni ground. Na the word ground sisi wote tunai understand. Na ground ni what Rosemary is saying. Hivyo ndivyo ground inasema. Na ground iko frustrated, ground imelagaiwa, ground inalia, ground. What can the government come is sasa iweze kureconcile the top talk with ground, and that is also what is going to give the political mileage. And this is advice I can give to the government, that these are the same people tutakujia 2027 na useme these are the same people we want, how can we be able to work with them, waweze kusema ndio tuweze kubainisha talk na what is not talk. Tusione sasa kama miradi yote itakuwa talk, 'cause especially e-wave ya, if there's something that the government can be able to run with, ni hii wave ya makazi, because everyone is need of kazi, na watu wamefinyililika, watu wanatafuta.
Na asilimia 35 ya vijana ambao hawana ajira humu nchini ni idadi kubwa sana ya wananchi.
Sana. Actually it's out of the 55, tuseme tuko around 55 million, unaangalia whole 20 million hawana kazi. Na hao usisahau ni wapigaji kura.
Oh, no, wengi sana.
So this is actually the arm of the government ama the ministry of the government yenye imepewa kazi ya kugive our watu hope out of the last week's declaration. They are supposed to be working hard to support what the president alisema. Kenye president alisema kionekane kinafanyika. Without that, wanatuma president lose ground.
Haya, asante sana sana Ruth kwa jinsi ambavyo umeweza kuelezea. Bado nikirejea kwako Rosemary, umetueleza jinsi safari ilipoanza na hadi mahali ambapo umefikia kwa sasa. Bado utaendelea kusaka hii kazi kwenda mataifa ya nje, na haswa wakati pia kwa sababu unasema kuna mafunzo ambayo pia mlikuwa mnapitia. Mlikuwa mnafunzwa haswa nini? Labda lugha ya kigeni kwa lile taifa ambalo mtaenda kufanyia kazi, mlikuwa mnapata mafunzo ya aina hiyo?
Hapana Agnes, hatukufunzwa, but mahali tulikuwa tunaenda most wanaongea Kizungu. Sasa hatukupata fursa, tulikuwa tunafunzwa kama BLS, tunafunzwa first aid, tunafunzwa hizi vitu zinaenda kufanya huko. Na swali la pili, ninaona roho yangu iko na huzuni na imevunjika sana kwa sababu sikutarajia haya yatokea. Unajua, wakati wa muamini mtu Na uko na hiyo matumaini, ukivunjwa moyo inakuwa ngumu. Lakini kama saizi naona ni kama mwangaza umeanza kutokezea kwa sababu ya rais na yale maongea aliongea akiwa huko, watu watapata ajira huko. Lakini swali langu ni, wa ukweli ni nani? Matapeli ni nani? Kwa sababu kulingana na vile dada yangu anasema, hii kitu inaingia hapa chini kwa ground na uzito, na kila mtu ameingoja. Ni kama ufungulie simba akiwa na njaa, kila agent ameingoja. Sasa sisi wa Kenya hapa ndio mmetuwekea, ndio tutajua ni nani wa ukweli, ni nani si wa ukweli, kwa sababu katikati ya sisi wanataka watu 200, watu 1,000, watu 100,000 ndio wataumia hapa chini. Sasa wakati mnatuletea jambo mzuri, ndio nikuwe na ile roho ya kusema, can I try the second round? Ni tuoneshwe njia, ni nani wa ukweli haswa kwa hii Kenya yetu. Sisi kama vijana tumepita mengi. I can just say that I'm coming from the, I don't see ni slum ama ni wapi, lakini sio slum, lakini niko katikati ya wale watu, napita katikati yao kila siku. Kila mtu anatamani kuinua familia yake. Siku hizi hakuna wezi ile ilikuwa ya kitambo, kila mtu anauza nyanya, anauza vitunguu. Imagine ule muuzaji wa nyanya na vitunguu akichukua loan 200,000 ati anakupa wewe umpeleke. Lakini tukielekezwa, serikali, rais wetu wa Kenya ajue venye atadili na watu wanaitwa agent. Agnes, they are so hurting. Sio mimi peke yangu, maybe na represent wenye wako nyuma yangu. Apeane kwa watu halali, ingawaji itakuwa halali, lakini itarudi ipinduke. Mi sijui Kenya inapindukanga aje, lakini inakujanga ikiwa halali inapinduka. Unaona the right person mwenye alikuwa supposed apate hiyo kazi sio yeye amepata, kuna mwingine amepita juu. Why? Pesa. Kenya si ni pesa. Kuna mwingine amepita juu, haikufikia wale. Kwa hivyo nyinyi watu mko mahali pale, mtuoneshe njia. Nikipata ya ukweli, hata mi naweza taka kwenda.
Nikimnukuu maneno yake, na ni maneno mazito, amesema kwamba hii nafasi ni kama simba aliyenjaa akifunguliwa. Hivyo ndivyo mawakala wanavyosubiri.
Very sad. Agnes, nimesikia amesema something very very important, that ukiangalia siku hizi hakunanga ile wizi ilikuwa kitambo. I don't know if you got that one. Na kama ulikuweka, sijui Agnes wewe ni wa miaka ipi, lakini kitambo ni ukweli ungepitia town pahali unapigwa, hujasikia vitu zinaitwa ngeta. Hata unashindwa kuongea for like two weeks.
Mkono unaisha.
Hauongei na bags na unapoteza kila kitu. Kuna vile walikuwa wakipiga watu ngeta, wanakushika in a way all the other body organs, unajishindwa. So that is very important. What does it show? That people really have moved to kuamua hawataiba, watafanya kazi. That is a very important concept that bado kuna commitment ya kusupport economy. Na akasema anapitia slums na watu bado kila siku mtu anaamka kujaribu kuweka sahani ya chakula in the right way. So people, watu Kenyans are willing to work. Kenyans are willing to do anything to support the economy. Na ndio unaona ukienda hata the whole of town, tuliona juzi story za hii market, Marikiti na Marikiti, you know the reason unaona hizo vita za watu, because watu wanataka kufanya kazi.
Marikiti.
Hakuna mtu anataka kuachwa kazi. Agnes, leo wewe uko kazini, mi nimetoka vitu zangu kazini. Yeye despite hata kuibiwa, kutapeliwa, bado anafanya kazi. Wacha nikukumbushe, Agnes, na tumeona kwa mtandao, even actually gazeti ya jana, uliona kwa gazeti ya jana waliweka mama alikuwa ametapeli wa mama 350 million. I can tell you for a fact, Agnes, I'm sure tumehesabu watu 50 tukaona ni 50 million. Yeah.
15.
Hao watu wangekuwa 500, hiyo inakuja 150 million.
Na labda hata saa hizi yule aliyewatapeli bado anatapeli wengine saa hizi.
Bado anatapeli wengine. Wacha nikupee example ndio uweze kuunderstand the seriousness of these losses. In the private sector, MSMEs, kutafuta pesa ama kufanya kitu inaitwa fundraising, it is almost impossible to fundraise even 10 million. It's very hard. You will not get that money.
Kabisa.
But unaona watu wa kutapeli wanafanya in a minute 50 million, 100 million, 350 was a case that has been in the social media na ilikuwa kwa gazeti ya jana. Wanasema huyo mama venye alitapeli watu. Is this another kind of economy? And that is where I just want to open the government eye iangalie. Do you know 350 million is not only, it's a big organization kama MFI yenye inaweza kuwa ikikopesha, ikilendisha watu pesa.
Kabisa.
It's a sector by its own. Are we also saying that we are supporting hii sekta ya ulaghai? Because hiyo sekta ya ulaghai hata taxes hailipi na ndio iko na pesa mingi. Wacha nikuulize swali lingine. Young people in this country wamekuwa wakiadmire, tunapenda kusema jina wash wash, lakini Agnes, ukiuliza wash wash ni nini, hata leo huwezi weza ku describe ama kusema ni nini.
Kwa sababu sina ufahamu mzuri haswa ni nini.
Huu mna ufahamu Maybe hata hii kutapeli ya watu wa hii agents wa kwenda hata hiyo ni wash wash, because wash wash labda ni kitu yote yenye unapata pesa ya haraka na sio halali na pesa ya haraka.
Ni wash wash. Kwa njia ambayo sio halali.
What is the government doing to ensure that ina protect youth ambao hawana pesa lakini pesa zao zinapotelea kwa kuuzwa kwa hope? Because government ndio iko supposed kuuza hope kwa its countries. How then can they be able to fill this gap? And I'm saying that because whatever development agenda government iko nao, nilikuwa nikiangalia manifesto last week on Friday, was it on Friday? It was exactly 2 years since President aingie in power. Na nilikuwa nikiangalia the main manifesto ya Kenya Kwanza. Na one of the thing niliona walikuwa wamesema wata ensure that makazi, the 35% youth ambao wako na shida wanapewa makazi. So kama hii ni one of the agenda ya kupea wa youth makazi, walikuwa wame elaborate in terms of even ya wenye wanafanya social media, wanafanya content creation na hizo mambo zote. Can we see, tunaweza ona aje tusione hii agenda ama manifesto ilikuwa tu kuambiliwa, a promise which is not a debt, which is not a debt when a promise iko supposed kuwa a debt. Ndio tusione inaanzia juu kutapeliwa in terms, cause manifesto ukiniambilia kitu na usinipee, kama venye aliambiliwa kazi na hakupewa, alitapeliwa. So how can it also be seen that also government haitapeli mwananchi ambayo ilipea hope, especially from campaign? Why am I saying that, Agnes? It is hard to differentiate politics and economy. Politics has to support economy, and political agenda have to meet, lazima zina meet economic progression and development. Na without that, people are going to continue wakiendelea kuhope, na hope deferred, kizungu inasema ni kama kunyaga umeua mioyo ya watu. So this is the best time for to turn many things around for the president, to turn a lot of things around, to give hope to Kenyans, to show the way and to atoe njia watu wote wametapeliwa. By the way, Agnes, umesahau mambo za Eldoret?
Sijasahau. Kuna visa kadhaa, kuna visa kadhaa.
Tuliona watu wenye walitapeliwa. Visa kadhaa Eldoret, watu walitapeliwa completely na zikakuja mpaka limelight. Hata tuliona, was it 2 weeks ago, tuliona the current governor, the senator who is a former governor, the deputy governor, wote wakiwa kwa koti wakijibu maswali ya ufisadi ya kutapeli wa Kenya. For how long? This can't continue. We have to protect the Kenyan. And it's high. Na hata for all that time tumeona hizo mambo za Eldoret, at mi sijaona Ministry of Labor ikikuja strongly kusema kulienda ama walikuwa kwa among ama hizi ndizo guidelines zetu na hii kitu haikuland within our guideline. Hakuna anything directory ama imesaidia kusaidia Wakenya kujua what is still right or wrong, even when really high government officials ama watu wa serikali wamehusika.
Wanahusishwa. Ikizingatiwa jinsi hata wazazi walikuwa wanaelezea kisa ambacho ulichukua shamba lako ukaliuza ili uweze kutoa ule mchango ama ule ufadhili wa mtoto wako aweze kusaidika apate ajira ama aweze kuendeleza masomo katika taifa la kule nje.
Tena wako supposed kuwa na control. Tuseme alisema alitoa 300,000. Hizo pesa wako supposed kuset what is the minimum fee, agency fee.
Na haswa pia kuna haja pia ya kueleza kile kiwango ambacho unaambiwa ulipe haswa ni cha kusimamia nini.
Nini? Kwa sababu by the time wanapeleka huyu makazi ughaibuni, ile kampuni anaenda kufanya kazi italipa agents wa huko.
Italipa huyu wakala.
Wakala. So what is hii pesa ni ya nini? Kama itadescribiwa ama definiwa kupewa kazi ama kupewa a name, because most legit, and I'll give you an example, kuna wale wa agent walikuwa wakipeleka youth Work in Afghanistan with the US Army, wenye walikuwa wakitoa wakazi huku, hao hawakuwa wakilipisha. Unakuja Ilikuwa halali.
Na ilikuwa halali.
Unakumbuka?
Nakumbuka hicho kisa vizuri sana.
Hizo kisa vizuri, like 10 years ago still, yeah?
Na Wakenya wengi sana vijana walisaidika.
Walienda Lakini wenye walienda, ulikuwa ukikuja unapewa kazi, agent analipwa na na Marekani.
Na Marekani, serikali ya Marekani.
Yes, hawakuwa kwa hivyo anything that is hii mambo wa Kenya yote wanatapeliwa, I think it's high time government ikuje is sort out this mess, because by the time inaendelea kunyamaza inaonekana ni hiyo labda ina build kutapeliwa kwa Wakenya.
Na pia hili jambo pia Ruth, ni la kufungua pia vijana na Wakenya macho ili tuweze kutafuta hata maelezo zaidi, lakini haya maelezo tutayapata wapi? Ehe, nitarudi na hilo swala pia tukiangalia taifa linafaa kuwa linaangazia sana kupeleka watu nje ama nilibuni nafasi za ajira humu nchini ili kuondoa lile swala kwa Kiingereza linaitwa brain drain.
Brain drain, yeah.
Ehe. Haya, mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Baadaye tutarejea kuendelea na mazungumzo pamoja na baadhi ya taarifa ambazo tunaziangazia kutoka maeneo mbalimbali hii leo.